Barabara kabisa mtazamaji, umewadia sasa wakati wa sehemu ya ukumbi, na kama nilivyoahidi ninao wageni wangu. Tunaye Bwana Martin Chomba, mtaalamu wa masuala ya biashara na vile vile uchumi. Karibu sana katika studio zetu. Asante. Pia tunaye Bwana Davis Tayo, mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana katika studio zetu. Na kwa mara ya kwanza tunaye Eric Mugo ambaye alikuwa gavana, naibu gavana katika kaunti ya Lamu, ndio waliokuwa waanzilishi wa serikali za kaunti mwaka 2013. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Lakini kabla ya kuanza, hebu tusikize kauli za baadhi ya mawaziri wateule wakipigwa msasa.
You know very well, me and you never believed in this bottom-up economy. Now we have found ourselves here. You know what we believed in. You know your principle must guide you. How are you going to marry this?
If you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. Actually, the two are social democrats.
Yes.
Better is on value addition for agriculture for value addition.
Yes.
ODM, agriculture for manufacturing. Semantics.
You know, I was among the people who are opposed about the Hustler Fund, and I had not known the facts about the Hustler Fund until now. I've been briefed about the Hustler Fund. I think this fund, if well managed, is a fund that will take our people from poverty. The only problem through my briefing, the only problem is that this fund was launched in a hurry without proper legal structures in place.
Eric, Davis Tayo na Martin Chomba, wacha nitumie lugha ya mtaani, wale wangwana walitubeba malenge. Kweli usemwe tu, kwa sababu huwezi kuwa mwanasiasa kwamba leo useme kwamba kwa sababu nimeingia serikalini basi sioni ubaya wa kitu fulani. Unajua, ndio nafahamu kwamba mwanasiasa hubadilisha kauli, binadamu pia hubadilisha kauli. Oparanya aliposema kwamba Hustler Fund alikuwa hana ufahamu nao, ina maana kwamba alikuwa anapinga kitu ambacho hakijui, hakitambui. Sasa kulikuwa na maana gani ya kupinga? Mbadi anaposema kwamba sera za UDA ama Kenya Kwanza ni sawia na sera za ODM ama Azimio, tunafahamu fika wakati wa kampeni hizo sera hazikuwa sawa. Nianze naye Mheshimiwa Eric Mugo, inakuwaje wanasiasa wanakuwa vigeugeu kiasi kile?
Naam, Nimrod. Cha kwanza naona umefurahia sana huo msemo wa ndugu zangu pale, lakini siasa zina changamoto yake, na kuna maswala husema kwamba siasa sio hasa, kwa sababu ukiangalia yale matamshi yalikuwa yanatoka kwa ndugu zetu ambao kwa kusema kweli mimi nilikuwa katika mlengo wa Azimio wakati wa siasa, lakini all of a sudden inabidi wabadilishe kauli ili waweze kufiti katika ile kanuni ya serikali ambayo wanaingia.
Naam. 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 Kauli. Naam. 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 Na nakubaliana na wewe, lakini sasa swali ni je, kwani kuna ubaya gani kusema ukweli? Kwa mfano, iwapo hawangeteuliwa bado wangekuwa na kauli zile zile, wanashikilia kwamba beta ama bottom up economic transformation agenda haisaidii. Oparanya naamini kwamba bado angekuwa ni mwenye kusema Hustler Fund haisaidii. Kuna tatizo gani unapohojiwa mbele za watu useme kwamba bado naamini huu mfumo ama hii sera si nzuri, lakini kwa sababu nimeingizwa nitahakikisha naibadilisha, na natumai kwamba rais ataniunga mkono niibadilishe hivi. Kuna tatizo kufanya hivyo mheshimiwa?
Hakuna tatizo lolote.
No.
Na actually hilo ndilo jambo ambalo mimi nikiangalia kama kiongozi,
Maana inaonyesha ukomavu na busara pia katika masuala ya
na haswa kubadilisha msimamo kila wakati, ndiko unaona hata wale vijana wa changa tunaita Gen Z wamekosa imani na sisi viongozi ambao ni wakongwe ama wa kitambo.
Naam. Naam.
Sasa sijafika katika huo ukongwe, lakini unakuta sasa wamekosa imani, hawawezi tuma watu kwa bunge ama pahala popote kisha waamini ya kwamba watadeliver, kwa sababu leo wasema hivi, kesho wasema hivyo.
Kesho nasema hivi. Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu pia kama viongozi tuweze kusimama na kauli. Kama jambo ni njema, kubali ni njema.
Naam. Naam.
Kama ni mbovu,
Kama una nafasi ya kubadilisha, maana ni fursa nzuri.
ni kweli.
Davis Tayo, vile anavyosema Eric Mugo ni sawia na kusema kwamba leo utasema hivi alafu unge mkono sana ama unge mkono sera ambazo pia zinakwenda kinyume. Naamini kwamba iwapo hawa wangeteuliwa kabla ya mswada wa fedha kuangushwa, ungesikia baadhi yao wakisema mswada wa fedha ni mzuri.
Leo hii baadhi yao watakutana katika baraza la mawaziri katika mikutano tofauti, waseme kwa kweli hatungeipinga yote. Sasa ndio swala ambalo bado tutarudi pale pale kwa Gen Z na kutoamini mwanasiasa. Ikiwa tumeanzia hapa wakati unapopigwa msasa na baadaye kula kiapo, huoni tumeanzia mahali pabaya pa kutoa semi ambazo hazilingani kwanza na kile unachoamini, na sasa tutapigia darubini sana utekelezaji wa majukumu yako.
Ningependa kusema kile tunachokiona hapa, na ndugu yangu angeanza kusema mimi ni mwanasiasa ndio.
Ujitenge, ujiweke
Ujitenge. Sasa kile kinachofanyika hapa ni ukweli. Ukweli umeanza kukithiri. Na sasa ule ukweli ni kwamba shida za Kenya zinajulikana. Na sasa wale watoto wetu majenzi waliweza kuzisukuma mbele. Nikaona mheshimiwa kiongozi wa Azimio, Mheshimiwa Raila akaanza kusema pale kwamba zile yale matakwa ya Gen Z ni sawa na yale yale ambayo wamekuwa wakisukuma kama Azimio. Na kitu ninachoona sasa ni kwamba kuna convergence fulani inaanza kufanyika katika nchi. Ya kwamba zile shida ambazo zinafaa kutatuliwa na viongozi wetu ama wale ambao wanapata hizi nyadhifa zimeanza kuwa zinaonekana upande wote. Ya kwamba tunataka ajira, tunataka amani, Kenya yetu iwe kwanza. Sasa tukishinda hivyo vita, sasa tunaenda step ya pili. Ya kwamba sasa ikiwa hata kama uchaguzi umefanywa ukamalizika, wewe ukashinda, mimi nikashindwa, kazi ya kutumikia wananchi ikianza, hebu tusahau siasa. Ndio iwe kwamba kama kuna talanta upande ule, iwe rahisi hata kwa serikali kuenda na kusema Nimrod, ulikuwa mrengo ule, lakini nakuhitaji, njoo ufanye kazi hii. Kile ambacho kilifanyika na ikaleta hii shida ya kwanza ni kwamba siasa ilivuka uchaguzi, ikaingia sasa katika serikali, ikakuwa sasa ni pahali pa kulipana madeni. Ulinisupport, nimeingia, kwa hivyo njoo tu tuendeshe serikali. Unasahau ya kwamba mimi Davis labda kazi yangu ni kuongea tu. Ukinipatia kazi ofisini sitafanya vizuri. Na sasa inafaa uniwache mimi huku nje niendelee kukupigia siasa, niendelee kuhakikisha ya kwamba kama kutakuwa na uchaguzi mwingine na unataka kuran, niweze kukushikilia hizo kura zako. Lakini tukija hapa kwa kazi, watu watafutwe ambao wanaweza fanya kazi. Na sasa mtaalamu yote ukifika pale na uko katika unapigwa msasa kama vile, ukiulizwa swali ambalo ni technical, answer huwa ni ile ile. Kama solution ilikuwa ni Hustler Fund, itabidi tu ni ile Hustler Fund. Ni jina tu libadilishwa, kama ni pesa zilikuwa zatakana ziende katika biashara ndogo ndogo, ndio hivyo. Kama mambo ni value addition, whether uite value addition, whether uite manufacturing, hilo hilo kama wataalamu lazima mkutane katika hiyo suluhisho ambayo ndio ambayo nchi inataka.
katika. Naam. Bwana Chomba, ukiangalia sera za manifesto ya Kenya Kwanza ndizo nafikiri zilitupelekea mahali tulipofika mpaka vijana wakaanza kuandamana. Si kwamba ati ni sera mbaya, ni kwamba ni sera ambazo aidha moja hazikutekelezwa au ni vigumu kuzitekeleza. Unapomsikiza John Mbadi akisema kwamba sera zao sasa zinalingana na za ODM, ni sawa na kuungama kwamba iwapo wao wangekuwa serikalini basi pia wangekuwa na changamoto zile zile, kwamba hawangetekeleza lolote, kwa sababu lazima kuwe na utofauti ili useme kwamba unasisitiza pale kwa kujigamba na kujipiga kifua kwamba nafasi yetu ingekuwa bora zaidi. Sasa sielewi kwa nini mwanasiasa anasemi fiche wakati ule. Pili, Oparanya anaposema kwamba sikutambua kuhusiana na Hustler Fund ni kitu kizuri, sote tunafahamu kwamba kuna masuala fiche katika Hustler Fund, anayesimamia fedha zinazotoka na kadhalika. Pia kuzungumzia wale ambao walikopa na mpaka sasa hivi hawajarudisha fedha zile. Pia kuonyeshwa hadharani kwa mamia ama mamilioni ambao wamefaidi kutoka kwa Hustler Fund. Maanake ukiangalia watu wanakopa ndio, lakini mtu akikwambia kwamba nimeanzisha biashara ambayo hivi sasa imenawiri, ni wachache ama hata hawaonekani.
Asante sana Nimrod. Nashukuru sana kwa sababu ninaona kwamba watu tunaelewa Kenya, shida ya Kenya ni wapi. Manifesto ya Kenya Kwanza ni mojawapo yenye ilipelekea watu wengi sana kuamini kwamba serikali ya Kenya Kwanza Itanawili ama itafanya nchi iendelee vizuri, kwa sababu kutoka wakati walianza kukua na zile vikao walikuwa nazo, wanatembea, wanachukua maoni, watu waliona ni kana kwamba tumefika mahali ama demokrasia yetu imekomaa, kwamba tunachukulia maoni ya mwananchi kwa nguvu zingine kwamba tutaenda pamoja na wao.
Economic forum.
Lakini ile kitu yenye hatukufanya, manifesto tunaambiwa ndo hizi lakini hatukupewa ile question ile tunasema how, na hiyo ndo imepelekea shida ya hii Kenya tumekuwa nayo kwa miaka mingi, kwamba nakwambia kwamba nitakupeleka Marekani, lakini sikwambii nitakupeleka aje, lakini wewe unakubali na unafurahia kwamba tutaenda Marekani. Sasa shida yetu ni hiyo, na ndo unaona saa hii Bwana Mbadi na mwenzake Oparanya, they are at pains. Wanajaribu, hata unaona ukiangalia kwa hiyo clip tumeona, unaona Junet Mohamed anacheka kwa sababu hata yeye haamini kwamba
Na ni ukweli useme, kwa sababu ni hali ya kukanganya, kwa sababu muda mrefu wako katika siasa umekuwa katika upinzani ukipinga sera za serikali. Sasa inakuwaje mara moja tu kwa sababu ya uteuzi ambao ulifanywa Ikulu kwamba imebadilisha fikra zako?
Ni unajua ni kwa sababu gani? Na ndo ukaona nani huu bunge wa Suna amecheka sana kwa sababu hata yeye haamini kwamba nani Mbadi anasema hizo maneno zote. Ni kwa sababu Kenya tuko na ile ideology, hatuna ideology ya kisiasa. Ile kitu tuko nayo, uniruhusu nitumie hii jina, ni kwamba tuko na ubinafsi na ulafi wa kisiasa, kwamba self preservation kwa politics ndo the anchor, hiyo ndo kitu ya muhimu sana, na ndo inakuwa kwamba ile kitu nataka kama chomba ni power. Hizi stori zingine zote nawaambia tutafanyia hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, ni ngazi ya kunifikisha kwa power. Kwa hivyo nikipata kwamba hii njia nilikuwa nafuata ni mrefu na ndio inaonekana na wananchi kama ni mzuri, lakini nipate shortcut to power na naacha wananchi they are on their own. Na hiyo ndio imepelekea venye tuko. Wakati ungemsikiza Mbadi juzi, wakati finance bill ilikuwa presented kwa parliament, walifika mahali wabunge wa upinzani walikuwa kila kitu ikitajwa wanasema reject finance bill, wana reject yote finance bill. Juzi tu akihojiwa, ameulizwa maneno ya serikali itatoa pesa wapi na nini na nini. Kama nilimsikiza ukweli vizuri, alisema we are going to look at how to salvage the good part in the finance bill.
Naam.
Na walikuwa wanasema to reject yote.
Tuiangushe kabisa. Naam.
Kwa nini saa hiyo hangesema kwamba wakati alikuwa kwa upinzani hangesema kwamba hii finance bill ilikuwa na vitu fulani mzuri?
Vitu fulani, lakini tutaiangusha kwa sababu ya vitu fulani.
Inapelekea, inaashiria kwamba ulafi wa ubinafsi wa kisiasa ndo umekithiri na ndo mwongozo wa wanasiasa wengi kwa nchi. Kwa mfano,
Na ndio nataka nikuongeze na swali hili basi, kwa sababu ya kusema ubinafsi na kadhalika, maanake mara nyingi ndio serikali huweza kufanya kazi na upinzani, lakini huwa inatokea wakati ushindani ushakamilika wa kampeni, aliyeshinda kura hakushinda kwa kura za kutosha, kwa hivyo anahitaji watu fulani.
yes,
Lakini hivi ni tofauti unapowaingiza wapinzani. Je, kuna hekima yoyote wakati unapotaka mtu kutoka upinzani akusaidie katika serikali aseme pambana na hali yako, sisi tutaingia wakati wetu, ulianza mwenyewe, umeharibu mambo, hatutaki kukusaidia? Kuna uwezekano wa kitu kama hicho kufanyika, ili tuite ile kitu kwa kimombo wanasema principle,
siasa ya kuingiza upinzani, hakuna principle. Siasa ya kuingiza wapinzani kwa serikali, nitakupatia mfano wa kwamba wakati mtu anapiga kelele ama mtoto anapiga kelele, ukimpatia bakuli ya uji unaachisha hiyo kelele kwa sababu hawezi meza uji na apige kelele. Si ati ni kuna kitu anakuja kusaidia. Nikupatie mfano mzuri. Kama haingekuwa yenye imefanyika juzi, kama haingekuwa ni mambo ya self preservation na hiyo ulafi wa kisiasa, unataka kuniambia kwamba katika nyanja zenye zimepeanwa kama CS positions zimepeanwa na zikuwe tu zilitakikana zipeanwe katika jamii zenye zimepeanwa, unataka kuniambia kwamba hakuna wananchi wamekithiri ama wamehitimu kushikilia hizi nyadhifa zenye zingetoka, tuseme mahali Mbadi ametoka, hakuna mtu anaweza shikilia hiyo nafasi?
au kusema kwamba wizara hizo peke yake zikifanya kazi vizuri basi zitatoa ajira, zitatoa nafasi nzuri kwa wananchi ili kuweze kutuliza.
Angalia, nilikuwa naambia mwenzangu Davis hapo mbeleni tukiwa faragani, nikamwambia kwamba angalia zile docket wamepewa zile docket zenye ziko na moto.
Mmojawapo ni treasury. Kwa sababu mnalia mnasema sijui tukisema hakuna pesa unatuambia nyinyi mngekuwa kwa serikali ingekuwa nzuri, utatuonyesha mahali pesa iko. Wamepewa docket ya energy. Vile vile ni shida kabisa venye tuko saa hii Kenya. Saa hii mafuta inaenda juu, serikali inajua kwa sababu ya kisiasa hawawezi ongeza bei, kwa sababu wakiongeza bei wananchi wataanza kulia ile shilingi 7 mmeongeza juzi nayo imekuwaje? So, unaona? So itakuwa ni shida. Mimi kwangu ukiniuliza Bwana Nimrod, nitasema kwamba Kenya tuko na upungufu wa political ideology. Hakuna hata, ni self preservation ya politicians.
Zuia hapo kidogo, na nataka kumuuliza Bwana Eric Mugo swali, lakini nataka mwelekezi wangu atayarishe tu nafikiri semi za Rais William Ruto hapo jana mwendo wa saa 3 usiku, nafikiri taarifa tuliyoicheza akizungumzia kwa nini ameleta pamoja viongozi. Lakini tuzungumzie William Ruto kabla ya kuweka taarifa ile hewani. Ni kwamba sasa hivi akizunguka ni kama kidogo ametulia. Anasifia sana kuleta upinzani serikalini, ni kama kwamba imemuondolea joto la kisiasa na matatizo ambayo yalikuwa yamesababishwa na Gen Z. Kwa yeye kusema kwamba nimeleta kila mtu sasa pamoja, ina maana kwamba anamaanisha kwamba sasa ndio mwanzo serikali inaanza kazi. Je, unaiona hivyo ama namna gani? Ama ni kumaanisha kwamba sasa hao walioko upinzani ndio nataka wanisaidie, ama kitu gani mnachokitazama mkiwa wanasiasa?
Mimi kwa hilo natofautiana na rais kiasi, kwa sababu la kwanza kusema amelete kila mtu kwa pamoja ni sawa, amelete opposition kwa pamoja, lakini ile criteria ambayo ametumia, kwa mfano wale vijana walikuwa wanaandamana hawakuwa wanakuja kwa mlengo wa opposition ama wa serikali. Ule mchezo rais amecheza, kwa sababu unajua pia kwa siasa ni yuko smart kwa hizo siasa, lakini ingekuwa katika mchezo tungesema amefanya match fixing. Match fixing, amecheza na ile timu ingine ambao strikers wake wafanyi kazi ile ambayo inastahili. Nikirudia yale maneno ndugu yangu ametaja hapa pia, kwa mfano wale wamepewa nafasi katika serikali kuhudumu kama mawaziri, ni sawa wamepewa viti ambazo zina changamoto, but ni nani ambao watawatazama na kuwamulika wakati wanakosea? Hiyo ndo hatari kubwa tuko nayo kwa sasa. Kwa hivyo itafika pahala kama taifa then katika katiba we redefine what is opposition, kwa sababu then inakosa radha yoyote.
Na ukumbuke wakati huo huo rais alikuwa kipindi cha kwanza kwanza wakati ameshika hatamu akisema, anasisitiza kwamba tufanyie mabadiliko kidogo kwenye katiba kuruhusu upande wa upinzani kupata nguvu zaidi.
Exactly.
Sasa huo huo upinzani ndio huo ameingiza, na sisemi kwamba ni upinzani wote, maana ni chama cha ODM tu kwa sasa hivi, lakini ndio huo huo upinzani ambao sasa anaoingiza serikali.
No.
Sasa kutakuwa na haja gani basi ya kufanya vikao, kuwe na nafasi ya kiongozi wa upinzani anayepata marupurupu na kadhalika, ikiwa bado masuala kama haya yanajitokeza?
Actually pale inafika hakuonekani kukuwa na uzito wowote kwa upinzani katika bunge letu, kwa sababu ukiangalia hata siku expect hata kama tunaingiza upinzani kwa serikali, wale ambao tayari wana vitu wako kwa bunge ndo wanatolewa tena kufanyika uchaguzi tena, tugalamike kama taifa tukitafuta viongozi wengine, ili hali kuna Wakenya wengi ambao wana qualify katika hizo position. Kwa kusema kweli hapo si sawia. Tuseme rais alikuwa anacheza kadi yake ya kubalance kisiasa, lakini swali kwake la pili sasa ni je, taifa tutaliongoza namna gani? Litasonga mbele namna gani? Umemanage joto la kisiasa, lakini pia ujue kuna wale ambao walilalamika zaidi ambao ni Gen Z ambao tunafaa ku create job opportunities for them. Hao ni vijana wachanga, na sababu walikuwa wanalalamika pia hawana ajira. Je, hawa tumeleta kama upinzani, tunashikana nao kivipi ku create opportunity kwa vijana? Hiyo ndio changamoto kubwa ambao wanafaa kutujibu kama serikali kwa sasa.
Eric, wacha tumsikize Rais William Ruto sasa hivi, alafu tupate maoni kutoka kwake Davis.
Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika, hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja, tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Ile kazi iko sasa ni kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
Naam, Davis, tumekuwa na wewe hapa meza moja tukizungumzia rais akisema kwamba upinzani ina nafasi yake ama una nafasi yake katika serikali hii. Kauli hizi zinakushangaza wakati huu?
Sasa kuna political score president amepata kwa kusimama juu ya siasa. Sasa anaweza ongea, ndio anasema serikali ni ya kila mtu. Mimi ni president wa kila mtu na nimeweka kila mtu katika serikali. Kwa hivyo kisiasa naweza sema amescore. Lakini sasa kama nchi inafaa tutoke kutoka, na nisamee nitumie Kiingereza, from opposition to oversight. From opposition to oversight. Sababu hilo ndilo jukumu la bunge. Mbunge akiingia pale kwa ile nyumba pale, inafaa atekeleze lile jukumu lake la ku-oversight. Kwa hivyo haijalishi kama uko UDA, uko ODM, uko Wiper ama uko wapi. Wewe angalia kile ambacho kimeletwa kama sheria ama mapendekezo na wale ambao wako kwa serikali, na fanya maamuzi yako. Na hilo ndilo Gen Z wameweza kusukuma kidogo.
Lakini Bwana Davis, naona kama wewe ni mbunge kwa mfano wa Azimio, inakuweka katika hali ambayo pengine ni njia panda. Kwa mfano uko katika chama cha ODM na kuna masuala ambayo yamejitokeza katika wizara ambayo inashikiliwa na kiongozi ambaye anatoka ODM na ana heshima kubwa na pia ni mtu ambaye anaheshimiwa na kiongozi wa ODM ambaye ni Raila Odinga.
Na Mbadi.
Sasa wewe kama mbunge unamchukuliaje vile kiongozi wakati inapofika wakati wa aidha kumhoji, kumuuliza maswali kuhusu utendakazi wake?
Mimi nafikiri uoga ni kitu kibaya. Ukiwa mjasiri wewe kama mbunge, na ikiwa uko na confidence ya kwamba kile ambacho unachokisema kitasaidia mwananchi, na kwa sababu chama kikisaidia mwananchi ndio kinapata kura, kuna nafasi ambayo inafaa uitumikie vizuri kusukuma hiyo mada. Na ni wabunge wengi tu ambao wamechukua mwelekeo kinzani katika vyama vya UDA, katika vyama vya ODM, na bado unawaona pale mbele. Kwa hivyo mimi na encourage tu wale wabunge, jiamini.
Sababu ya kuuliza swali hilo ni kwamba huenda ikatokea wakati ambapo mafarakano yakitokea baina ya wabunge kuhusiana, nyinyi bado mko upinzani, sisi tuko serikalini, wakati wa kuwahoji baadhi ya mawaziri ikachukuliwa kwamba wizara fulani ni ya ODM, wao ndio wanaiharibu. Wizara fulani ni ya Kenya Kwanza, wao ndio wanaiharibu. Je, tutafikia mahali kama hapo?
Tushafika kwa sababu sasa wananchi wanaona, hata analysts wanasema hizi wizara zimeshachukuliwa upande huu. Wale wengine walibaki Azimio na wamekataa kuingia huku, hayo hivyo ndio vidole watakuwa wanaelekeza. Kwa hivyo sasa jukumu la wale ambao wamepewa hizo kazi, na vile rais anasema mimi nimechagua Wakenya wote, hata ODM ilisema hawa ni wanachama ambao walienda kule, sisi sio chama, sisi tumeingia kwa serikali, ni wanachama wameenda pale individually. Kwa hivyo hiyo expectation tayari iko katika wananchi ya kwamba wizara fulani na fulani na fulani ziko na ODM. Kwa hivyo lawama itakwenda huko ODM ikiwa hawatatekeleza yale ambayo wanatarajiwa kufanya. Kwa hivyo tayari tushafika hapo. Ndio maana nasema lazima sasa mtu akipewa kile kijiti, ukipewa kazi, sahau mambo yako ya vyama pale umetoka, tumikia wananchi, tumikia kwa professionalism ili usaidie chama chako, sababu ukifeli bado utalaumiwa. Mkipata pale, mkifanya vitu vile vizuri, kesho ikiwa utafika uchaguzi utasema sasa mimi nimemaliza ile kazi, wacha nirudi kwa chama changu, utarudi na sifa. Ikiwa utarudi na lawama, utakuta hata milango kule imefungwa, utaambiwa wewe rudi kule kule kwa serikali, sababu wewe ulikuwa upande ule. Kwa hivyo tayari tushafika hapo kama nchi, na wale ambao wamepata hizo nafasi, mimi nitawaomba tu wajibikeni, fanyeni kazi kulingana na vile matakwa ya Wakenya yalivyo. Wale wako kwa bunge, msahau opposition, fanyeni oversight.
Tutakuja katika sehemu hiyo, maanake nataka tumalize hii sehemu ya kwanza kwanza, tumaanake sehemu ya pili nataka tuzungumzie kitu gani ambacho mnahisi wizara na mawaziri wanastahili kufanya angalau wananchi waone kuna mabadiliko fulani, na hasa tuangalie sehemu za kaunti, maanake kila kaunti iko na utofauti wake. Unakotokea Taita Taveta kuna madini na kadhalika, kuna wizara ya madini, je, imewajibika? Martin Chomba vile vile katika sekta ya mafuta, nini kinachohitajika kutoka kwa wizara ya kawi kuweza kumuinua mwananchi wa kawaida? Lamu, masuala ya usalama na kadhalika. Lakini kwa kumalizia tu, Mzozo ama mchakato ambao Gen Z walianzisha umebadilisha mtazamo wa taifa na hususan kwa pakubwa serikali ya Kenya Kwanza. Hapo awali kabla Gen Z waanze maandamano yao, tulikuwa tumeanza kuona mvutano kidogo baina ya rais na naibu wake. Sasa umekuwa bayana zaidi kiwango kwamba anazungumzia mitego aliyoweka katika Ikulu na ambayo haikuweza kunasa yoyote. Pia anazungumzia kwamba mimi niliomba nafasi fulani, kana kwamba kama naibu una haki ya kuomba nafasi fulani upewe. Hilo limefanyika, japo kuna wengine wanahisi kwamba shingo upande, hakupata pengine wizara ama watu wenye mashuhuri zaidi. Lakini jana ulipomsikiza katika nafikiri kipindi cha Kiririmbi, umemsikiza vizuri haswa akileta jina la rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mazungumzo yake, inakupa fikra aina gani kwamba sasa hivi anashirikiana naye, hataki tena kufanya uhasama naye? Inamaanisha nini katika mtazamo wake katika siku za usoni kwenye siasa na hasa wakati huu?
Nikitathmini maongezi yenye alifanya kwa programu ya Kiririmbi jana, ni nasawishika kwamba naibu wa rais amefika mahali akapata ile tunaita different reality ya kisiasa. Kwa sababu alisema ni kama mtazamo wa kisiasa wenye walikuwa nao umebadilika, kwamba waliingia kwa serikali na walikuwa wafanye serikali wakiwa peke yao, Kenya Kwanza.
Shareholders.
Lakini sasa imefika mahali rais ameanza kuongea na watu wengine, including mkubwa wa upinzani Bwana Raila Odinga. Na yeye sasa akasema kwamba akashindwa ni kwa nini kama Rais Uhuru alikuwa amesema Raila ni mzuri, wao wakasema ni mbaya, tena Ruto amekuja akasema ni mzuri, kwa nini sasa na yeye akasema na mimi kama naibu wa rais kwa nini niendelee kusema Raila ni mbaya ama Uhuru ni mbaya, na hawa watu ni kama kuna kitu wanajua yenye sijui. Lakini kwangu hasa ile kitu inafanya aseme hivyo ni kwa sababu amefika mahali ameona kwamba anaweza kujipata kwa ile tunasema kwa jiografia leeward side. Anaweza jipata kwamba kisiasa ako mahali hakuna mvua. Ukitazama venye imefanyika hata hizo viti wanasema kwamba amepewa viti 8. Hizo viti 8 hazijapewa watu wenye ushawishi wa kisiasa katika Mlima Kenya. Na kwa hivyo inamaanisha kwamba hata kama wako na nitasemekana kwamba ni zenu, lakini kisiasa hazina uzito. Na ukiangalia mahali kwingine zimepeanwa kwa uzito wa kisiasa. Kwa hivyo ile balance kidogo haiko kwangu. Kwa hivyo nikimwangalia amesema kwamba anataka kuongea na wengine.
Basi sasa swali la kuuliza ni je, alipata alichotaka ikiwa kama hazikuwa na uzito?
Sasa unajua, sasa hiyo ndo inafika mahali unaona wakati amechukua, kuna mkondo wa naibu wa rais ameuchukua na amesoma kutoka kwa rais mwenyewe. Wakati rais alikuwa naibu wa rais, kuna kitu moja alikuwa anasema kila wakati.
Naibu rais
Alikuwa anasema mimi huyu ni bosi yangu na bosi yangu amesema hivi, tutafanya hivyo. Lakini kusema hivyo ni unamaanisha kwamba mi sijakubaliana na yeye, lakini ni bosi yangu. Yeye jana amesema bayana, akasema kwamba kuna vitu huwa naambia rais ama namshauri na anachukua ushauri wangu, na kuna vitu baadhi zake huwa nikimshauri anakataa na ananishawishi vingine na ninakubali, na kwa sababu the decision ya mwisho ni yake nakubaliana na yeye. Lakini kuna shida kabisa, nini? Unaona vile kumefanyika. Uoga yangu ama tathmini yangu ni kwamba siku za usoni saa hizi ni kama President Ruto ameacha ule mustakabali alikuwa nao wa kisiasa na amerealize political reality ni different, na ninahofia kwamba vile wapinzani wamekuja na wakaingia kwa serikali, mambo ikiwa mzito, anaweza acha ile nia alikuwa nayo na mwongozo wa kitaifa na waanze kufanya ile self preservation.
wa kisiasa
Kwa mfano, sitakuwa very surprised wakiingia bunge wote na waongeze debt ceiling. Kwa sababu gani? Kwa sababu miaka miwili imepita.
tena bila pingamizi.
Miaka miwili imepita, hatuna kitu cha maana tumefanya ile ya kuonyesha wananchi kwamba ile unaita flagship projects. Hatujafanya flagship projects zenye tunaweza waongea nazo 2027 na ndio zifanyike, hakuna pesa na lazima tulipe madeni. Kwa hivyo ni rahisi sana waseme si wewe ndo uko kwa fedha, wewe utasikiza wapinzani kwamba inahitaji kukopa.
Na kwa sababu sasa self preservation mode imeingia, ni rahisi sana tukope na tujiambie kwamba 2027 ama 2032 tutaacha tumerusha mfuko, tuseme wenye wako huko na wao watashughulika na hizo madeni.
Haya, kwa Rigathi Gachagua sasa kujihusisha na Uhuru Kenyatta, je, pia ni hiyo hiyo unaita self preservation siku zijazo?
Yeah. Yes. Hiyo ya Rigathi Gachagua kujihusisha na Uhuru Kenyatta ni kwa sababu Rigathi anaelewa na anajua kwamba Uhuru, ingawaje kuna vitu alifanya watu hawakufurahia, lakini Uhuru ako na ushawishi mkubwa sana wa kisiasa Mlima Kenya. Na wakati kuna vita huwa tunasema kukiwa na vita kwa clan, clansmen wanashikana kwanza, hata kama walikuwa wanazoshana, wanashikana kwanza, wanaenda vita nje, alafu baadaye wakirudi wanaongea. Juzi wamesemaje? Jana tu Bwana Rigathi amesema kwa ile tunaita GEMA, ile Gikuyu Embu Meru Association, kwamba Bwana Kalonzo Musyoka amesema hiyo association haikukua, hiyo yeye haikukuwa association, ilikuwa Akamba, na ni it is a high time tubadilishe na turudishe kwamba ikuwe Gikuyu Embu Akamba.
Akamba.
Kwa tunasemaje? Wanaanza kuongea na ni rahisi sana kukaanza tukaingia kwa kipindi cha siasa. Rais Ruto asipo manage hawa watu sasa wenye wameanza kukua uncomfortable, ni rahisi sana tukaanza kampeni saa hizi na tukapoteza mambo ya siasa ya maendeleo ama mtazamo mwingine wowote, kwa sababu nilikwambia the default setting ya mwanasiasa ni self preservation.
Bila shaka. Haya basi, tugeukie sehemu yetu ya pili. Bwana Eric Mugo, mswada wa fedha uliangushwa kama walivyotaka ama walivyoshinikiza Gen Z. Vile vile rais akashinikizwa zaidi na Gen Z katika maandamano yaliyofuata na kadhalika, kwamba ilibidi avunje baraza lake la mawaziri. Akaahidi pia vile vile kupunguza gharama na mambo mengine kadhalika. Unahisi kipi kingine sasa rais anastahili kufanya kuhakikisha kwamba mkondo huu ambao amechukua utamwelekeza katika sehemu ambapo akianza kampeni mwaka 2027 tufikie kiwango cha kufanya uchaguzi mwezi Agosti, kwamba wananchi watakuwa wameridhika na utendakazi wake, ama unaona kwamba bado hali itakuwa ni ile ile, hasa ukipigia darubini baadhi ya mawaziri wateule waliopigwa msasa jana, yupi ambaye anaonekana kwamba atabobea kazini, yupi ambaye unahisi kwamba hatabobea, na wizara zake zifanye nini zaidi?
Mwanzo nikitazama hao mawaziri ambao walipigwa msasa juzi, kusema kweli, kulingana na mtazamo wangu, wana tajriba ya kazi, ukweli usemwe. Kwa mfano ni Mheshimiwa Joho amekuwa gavana tambili, alikuwa naibu waziri, amekuwa kwa serikali kadhaa.
Amekuwa mbunge.
Exactly. Mtu kama Mheshimiwa Oparanya the same, kina Badi, ni watu wana tajriba ya uongozi. Lakini katika uongozi pia hufanyi peke yako. Ni kama mwili una kichwa, kichwa kinategemea pia mkono uchukue chakula ukilishe. Je, wale wako chini yao kama ma PSS na madirector watakuwa na uhusiano gani? Na je, wataweza kuwapatia heshima ambayo inastahili ama watakuwa loyal direct office?
Napenda hilo swali umeuliza kwa sababu turudi nyuma kidogo, kabla baraza livunjiliwe mbali, kulikuwa na utepetevu, kulikuwa na mawaziri walioshindwa kabisa kufanya kazi, hawakuwa na maelewano, ama ni watu ambao, kwa sababu unaposema kwamba wana tajriba, kuna kitu ambacho nafahamu, lakini kuna kitu ambacho kutekeleza ni vigumu.
Naam. Naam.
Sasa tujiulize, kama wale walishindwa, kipi ambacho hawa wanahisi kwamba ama unahisi kwamba wataweza kufanikiwa nacho?
Mwanzo unaweza kuwa na vision ama maono, lakini njia ya kufika pale ndio ina matter a lot. Na katika wizara, tuchukue kwa wizara moja kwa mfano, kuna ma PSS. Hawa mawaziri wameteuliwa juzi, wamekuta gurudumu ambalo tayari linazunguka. Kama ni mpangilio, project za Kenya Kwanza kuna zile ambayo imeweka kwa utaratibu, kwa sababu hata masuala ya budget si jambo la usiku mmoja. Budget planning inachukuaga mwaka mzima in phases. Kuna projects hata hawa actually hawa wameingia saa hii, zile projects zitaimplementiwa mwaka huu kumalizia, si zao. Kwa hivyo kutalingana pia, je, waziri anafanya kazi pia na PSS gani? Na pia kumekuwa na taharuki wakati mwingine, inasemekana ni sawa Mheshimiwa Rais amepea kazi mawaziri, lakini ma PSS ndo wanafanya kazi na wanaenda kwake direct.
Unaelewa? Hao ni mambo tunafaa kuangalia. Tuone je, watakuwa na uhuru wa kufanya kazi? Ingawa pia kuna jambo jingine liko hapa. Hawa wametoka kutoka mlengo wa upinzani. Kulingana na mimi kisiasa, wana cover up ama protection kubwa kuliko wale wengine. Kwa sababu sawa sijui, lakini sitasema na sitakosa kusema. Hawa walioteuliwa juzi kutoka kwa upinzani wakiwa na changamoto, hata wakisikia rais ana issue na wao, watakimbia kwanza kwa kiongozi wa upinzani.
Kwa
Waseme hapa kuko ABCD, kuko vipi? Itabidi simu ipigwe. So kutalingana na vile watanyorosha vile kazi itafanyika. Na hao ma PSS pia waweze kupigwa msasa. Cause tumemulika mawaziri, baraza la mawaziri imevunjwa. Lakini waziri huwa ni kichwa tu. Lakini mikono, miguu ya kusambana whatever, tuna ma PSS na madirector. Tumwamulike pia tuone uwezekano wao wa kufanya kazi uko namna gani. Kwa sababu naamini PSS wanafaa kuwa technocrats. Waziri wanaweza kuwa hata wanasiasa, kwa sababu kama vile Mheshimiwa Rais amefanya, amechanganya, na hawa wamechagua juzi, hao ndio strikers walikuwa wa upinzani.
amechanganya.
Kwa hivyo kisiasa, kama vile ndugu yangu alisema, amescore. But amescore kwa kutumia mbinu ile tunasema ya match fixing. Lakini tuseme taifa tunafaa kusonga kwa pamoja. Ufanisi wa rais ni ufanisi wetu kama Wakenya. Je, wana uhuru wa kufanya kazi?
Naam, asante sana Davis Tawe na Martin Chopa. Tunakwenda mapumzikoni, lakini tutakaporejea nataka mnijibu swali hili. Utendakazi wa serikali uko wapi? Uko kwa rais ama uko kwa wizara? Ndiposa wananchi waweze kupata matunda zaidi na kujihisi kwamba taifa, uchumi unakuwa, ajira zinapatikana na kadhalika. Mtazamaji, usiende mbali. Pia vile vile unaweza kuchangia kwa kuuliza swali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sema na Citizen, ukumbi unarejea hivi punde.